Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darasa tulionayo ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, leo tukianza kumzungumza mtu sampuli ya pili. Tulimaliza sampuli ya kwanza, nao ni ulama, yani utakayempatia nasaha atakuwa ni alim. Vipi utaweza kumpatia nasaha? Na tulimaliza hiyo sehemu ya kwanza. Leo tukiingia katika mtu sampuli ya pili katika jumla ya watu sampuli 8, ni mtu aliyekusanya sifa ya kutindikia katika ibada na kuikataa dunia. Katika watu pana wale ambao wameamua kujipinda na kufanya ijtihad, bidii na kutindikia kwa Mungu, ambao wamejipatishia, ambao watumia faragha zao katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumfanyia ibada na kumtumikia kwa uzuri wa kuamiliana kwake, ambao kwa jina fupi waitwa al-ubadu wazuhad, wafanye ibada na walioikataa dunia. Hawa ni sampuli ya pili katika jumla ya watu sampuli 8 wanaopatiwa da'wa. Iwapo huku katika kundi hili, ni muhimu uyaelewe maelezo ambayo ulama wameyazungumza kwa watu ambao watajisifu ama watapambika na sifa kama hiyo. Kwanza ifahamike ya kuwa wafanya ibada na walioamua kutindikia kwa Mungu na walioikataa dunia, hao ndio wateule wa Mungu, yani ndio watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika waja wake, na ndio watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajifakhiri na wao mbele ya malaika zake, bal ndio matumbuko ya nuru za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio makandi, mabengi ya siri za Mungu kuhifadhika. Na watu kama hao ndio wale ambao wajulikana kwa daraja za auliyaullah, mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wateule wake katika daraja tofauti tofauti ambazo zilipatiwa majina daraja zenyewe na ulama wetu wa tasawuf, Mwenyezi Mungu awarahamu, kwa majina ya autad na abdal na nuqaba na nujaba katika watu waliokamilika. Na kwa watu kama hao ndio kujulikana na kuchukuliwa uhakika wa ikhlasi na uhakika wa ukweli na uhakika wa kutegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhakika wa tawakkul. Na mfano wa maqam kama hayo katika makamati za yaqin na siri za miamala ya kidini. Hao ndio masufi na hao ndio waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokuwa wasafi, wacha Mungu, watu wa haki na hakika, ambao wameamua kuamiliana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kuifuata njia yake, walioonja utamu wa siri ya tariqa Ya kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndio watawalia wilaya ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kwa waja wake, ambao kwa wingi wa baraka zao na kwa kujibiwa dua zao ndio balaa huondoshwa na maudhi ambayo yawakera watu yakiepushwa, na wakarehemewa walioko mjini na walioko mashambani. Na kwa sababu ya watu kama hao ndio miji huokolewa na waja wakaokolewa. Mwenyezi Mungu atunufaishe na wao na aturegeshee siri zao na baraka zao kwetu sisi na kwa vipendi vyetu katika Waislamu. Nimependa kuyatanguliza haya ili uelewe ya kuwa daraja hili si daraja ndogo. Ni daraja ya kwamba mtu ni mfanya ibada aliyetindikia kwa Mungu, aliyeikataa dunia. Ni daraja kubwa ambayo yapendekeza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitaka daraja kama hiyo. Na si watu wa kawaida, ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua, aliyowasifu katika Qur'ani kwa jina la Ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, mpaka mwisho wa sura katika Suratul Al-Furqan. Katika jumla ya watu, pana watu ambao wakiisikia daraja hili huitamani, na ndivyo inavyotakiwa kwa kila mu'min, kila aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni lazima awe na shauq na kutamani na kutaka kufika na kuingia katika daraja kama hili, kuwa yeye naye awe ni mmoja katika jumla ya watu ambao watakuwa ni katika wanaohisabika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa ni katika ubad az-zuhad, hawa ni katika waja waliotindikia kwa Mungu kwa kufanya ibada, walioikataa dunia kwa kuipiga teke dunia, kwa kuikataa dunia kabisa. Walakin wakati utakapokuwa wataka kuianza njia kama hiyo na kuiwekea mguu wako ili uweze kuipita na mwisho wake kuweza kufika katika daraja kama hizo, kufika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa ni mmoja katika waliochaguliwa, pana mambo ambayo yahitajika. Si kujipamba tu na mavazi, na si kujipamba tu na nyiradi, na si kujipamba tu na ibada ambazo ukizisikia ndizo walizozifanya wema kama hao wakafika katika daraja kama hizo za auliya, aqtab na autad na abdal nujaba, na ukaweza kufika moja kwa moja. La hasha wakal, bal pana mambo ambayo yahitajika uweze kupambika nayo ili njia kama hiyo ukiipita uwe unao silaha za uhakika walizozibeba wao ambazo ziliweza kuwafikisha katika daraja kama hizo. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Ali ibn Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah, katika kitabu Ad-Da'wah at-Tamma, katika kuwazungumza watu kama hawa sampuli ya pili katika jumla ya watu wanaopatiwa da'wa, alikwambia: i'lam rahimakallah anna man arada suluka tariqa Allahi وعزم على التفرغ لعبادته والانقطاع إليه سبحانه وتعالى وعلى التجرد عن كل ما يشغل عن التفرغ لهذا الشأن من أي شيء كان يتعين عليه ويتأكد جدا أن ينظر، فإن كان قد حصل من علوم الإيمان وعلوم الإسلام ما لا بد منه أخذ في العبادة بالتفرغ عن كل ما يشغله عنها، وجد في قطع العلائق وصرف العوائق، وأقبل بظاهره وباطنه على الله وعلى الدار الآخرة. Atuambia Al-Imam Al-Haddad, jua, sikiza uzuri kwa fasiri ambayo tulipokea kwa walimu zetu waliompokea almarhum Sayyidi Abdurrahman Khitami, wakati akisema i'lam, akwambia sikiza uzuri, rahimakallahu, Mungu akurahamu, ambao ni jumla mu'taridha. Asema al-Imam Al-Haddad anna man arada suluka tariqa al-ibada, yoyote ambaye atataka kupita njia ya ibada, wa azama ala tafarrughi liibadatihi, na akaazimia kupwekeka na kufarigika kuwa faragha pekee katika ibada yake, wal inqita'i ilayhi, na kutindikia kwake yeye subhanahu wa ta'ala kwa Mungu, yani kupokeka kumwabudu yeye Mungu na kutindikia kwake yeye. Wa ala tajarrudi an kulli ma yushghilu an at-tafarrugh li hadha ash-sha'n, na anaitaka kujiepusha na kila jambo ambalo litamshughulisha mtu aweze kuliacha hili la ibada, min ayi shay'in kan, kwa kitu chochote ambacho kwamba kitakuwa, yani mtu akaamua kuacha kila shughuli na kutindikia kwa Mungu, basi jua, sikiza uzuri, yataayanu alayhi, ni lazima kwa mtu kama huyo, wayataakadu, na yakokotezwa jiddan mno, an yandhura, atizame kwa makini. Fa in kana qad hasala min ulumi al-imani wa ulumi al-islami ma la budda minhu, ikiwa amesoma na amepata na ametafuta katika elimu za iman ambazo zafungamana na msingi wa kwanza katika misingi minne ya dini, wa ulumi al-islam, ama msingi wa pili na msingi wa kwanza. Al-iman ni msingi wa pili, al-islam ni msingi wa kwanza. Ikiwa ametafuta na akapata katika elimu za iman na elimu za Kiislamu ma la budda minhu, zisizokuwa na budi kuweza kuzifahamu, basi hoyo akhadha bil ibadati bitafarrughi an kulli ma yushghiluhu anha, ataweza wakati hono kujishughulisha na kufarigika na kutindikia katika ibada, na akaacha kila ambalo litakuwa ni lenye kumshughulisha katika ibada. Wajadda fi qat'i al-alaiq, na ataweza kujipinda katika kukata yale ambayo ni pingamizi. Wasarfi al-awaiq, na ataweza kuondosha hivyo vizingiti ambavyo vimemkalia mbele katika kumpinga na suala kama hilo la kumwabudu Mola wake. Wa aqbala bidhahirihi wa batinihi ala Allahi wa ala dari al-akhirah, na wakati hono ataweza kulekea kwa dhahiri yake na kwa batini yake, yani yeye mzima kwa dhahir na kwa batin, kwa siri na kwa dhahiri, yeye mzima atakuwa aweza kuelekea kwa Mungu na kuelekea darul akhirah, yani kuikusudia kesho akhira. Lakini sharti ni ipi? Ni awe amepata na ametafuta na amesoma elimu ambazo zafungamana na msingi wa al-iman, elimu ambazo zafungamana na msingi wa al-Islam. Wakati itakapokuwa amepata na ametafuta na amesoma zisizokuwa na budi katika elimu za iman, zisizokuwa na budi katika elimu za Kiislamu, basi ataweza kupambika na sifa kama hiyo ya ibada ya kutindikia kwa Mungu. Aweza akapambika na sifa ya kwamba yeye ameikataa dunia na kufika katika daraja ambazo waweza kuzizungumza daraja za autad na abdal na aqtab, na itakuwa si kwa dhahiri yake tu, bal na kwa batini yake. Na haya yafanana na yale ambayo yalizungumzwa na al-Imam Ahmad bin Zain al-Habashi alayhi rahmatullah katika Risalatul Jamia. Ar-Risalatul Jamia, kitabu cha Sayyidi al-Imam Ahmad bin Zain al-Habashi, asema wa hadhihi masailun mukhtasaratun min ba'dhi kutubi hujjati al-Islam, na haya ni masala yaliyopetwa yaliyofupishwa kutokana na baadhi ya vitabu vya Hujjatul Islam al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali. Ghaliban, mara nyingi, man arafaha, atakayejua masala haya, wa amila biha, na akayatumia, narju lahu min Allah an yakuna min ahli al-ilmi dhahiran wa batina, tumtarajie awe ni katika watu wa elimu waliotindikia kwa Mungu kwa ibada, walioikataa dunia kwa dhahir na kwa batin. Utapata sharti ya kwanza ambayo imewekwa kwa mtu yoyote ambaye atatamani kuingia katika daraja ya watu hawa sampuli ya pili katika jumla ya watu wanaopatiwa da'wa, nao ni ubad na zuhad, wafanye ibada na waliotindikia kwa Mungu. Sharti ya kwanza iliyowekwa ni lazima awe na sehemu katika elimu za iman, awe na sehemu katika elimu za al-Islam. Asema al-Imam al-Haddad, wa in kana lam yuhassil ma la budda lahu minhu min hadhihi al-ulum, khatari iliyoko ni itakapokuwa hakutafuta wala hana kile ambacho hana budi nacho katika elimu hizi za iman na elimu za Kiislamu, wajaba alayhi an yuhassila al-qadra alladhi yata'ayyanu alayhi ilmuhu, ni lazima kwake yeye huyo, hata kama hajaingia katika daraja za hao waliokamilika katika kufanya ibada, daraja za waliokamilika katika kuikataa dunia, lakini ni lazima atafute kiasi ambacho ni lazima kwake yeye ataweza kujisaidia katika elimu kama hizo. Fa inna dhalika fardhun alayhi muqaddamun ala al-akhdhi fi al-ibada, kwa sababu hilo la kutaka kiasi ambacho atakuwa aweza kujisaidia nacho Katika elimu za Kiislamu na elimu za kiimani ni jambo ambalo lafaa lipatiwe kipaumbele hata kabla la kufanya ibada, hata kabla la kupita njia za kutindikia katika ibada na kuikataa dunia. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyezungumza akisema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutaka elimu ya sharia ni lazima kwa kila Muislamu. Na katika khabar ama katika athar tuambiwa kuwa man abada Allaha bijahalin kana ma yadhurruhu akthara mimma yanfa'uhu, yoyote ambaye atamuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujinga, yani wewe katika kuswali kwako, katika kufunga kwako, katika kutoa zaka kwako, katika kwenda kwako haji, umra, katika kufanya kwako mambo ya kheri yenye kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wafanya hali ya kuwa ni mjinga, huyajui yale masala ambayo yako, hujui sala masharti yake, hujui sala faradhi zake, hujui sala nguzo zake, hujui sala sunna zake, hujui sala mambo ambayo ni karaha kufanywa katika swala, hujui yenye kuharibu swala, mfano mambo kama hayo ukawa huyaelewi. Basi tuambiwa katika athar, kana ma yadhurruhu, itakuwa yale yanayomdhuru yeye katika ibada yake ile anayoifanya, akthara, yanamdhuru yatakuwa ni mengi zaidi, mimma yanfa'uhu, kuliko yenye kumnufaisha. Kwa hivyo ni nasaha kwa yoyote ambaye ataka kupita katika njia ya Mungu ili awe ni katika wafanyi ibada, awe ni katika jumla ya watu walioikataa dunia, ni lazima hatua ya kwanza asome katika elimu za kiiman, elimu za Kiislamu, elimu ambazo kwanza zitasahihisha akida yake katika kumjua kwake Mungu aliyetukuka na aliyeshinda, na kuweza kujua sifa zake Mungu, na katika kuamini mitume na kuiamini siku ya mwisho, na ajue katika elimu za Kiislamu ambao ni mfano wa tahara, mfano wa sala, mfano wa saum, mfano wa zaka, mfano wa haji. Kwa hivyo jumla ya maelezo ni kwamba mtu asiingie katika ibada aina yoyote, wala asijivishe katika mambo ya ada, mfano wa kuoa, mfano wa biashara, mpaka ajue hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo kama lile. Wa illa, ikiwa atafanya kwa desturi na mila tulizonazo, kwa kuigiza na kuingia tu katika miondoko, watu wafanya namna hii na sisi tukafanya, ataingia katika makosa kwa njia ambayo haijui wala haitambui kwamba haya ni makosa mimi nayafanya, na hiyo ni hali ya hatari. Sasa suala ni, iwapo mimi nafanya ibada ama nataka kuingia katika njia za ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu, ambao ni lazima nitamfanyia ibada Mola wangu, lakini nataka kufika daraja kama hizo walizozifika hao wema ambao ni safwatullah, wateule wa Mungu, watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua, watu ambao Mwenyezi Mungu nuru zake ziko kwa wao, watu ambao Mungu siri zake ziko kwa watu kama hao. Na nimeambiwa ni lazima nisome katika elimu za iman na elimu za Kiislamu. Je, ni kiasi gani katika elimu ambayo yatakiwa niwe nao ili niweze kuikanyaga njia kama hiyo na mwisho kuweza kufika pale walipofika wao? Insha Allah Taala, haya na mengine mengi ambayo yatakuwa yafungamana na sampuli hii ya pili katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa tuyapate katika sehemu zitakazofuata, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atubarikie katika haya, atuwezeshe kuweza kuyatabikisha haya tunayozungumza katika maisha yetu, atujalie ni katika watu hakika walioijua haki na wakapata hakika, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakurubisha kwake yeye, na atujalie ni katika waliosoma, wanaofanya ibada, wanaoyafanya katika mambo ya ada ala basira. Wala Mungu asitujalie ni katika jumla ya watu ambao wafanya katika ibada na mambo ya ada kwa njia ya ujinga. Mwenyezi Mungu atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.